Right, from Bungoma County, let's now take you to the coastal area where shock and fear gripped members of the Redeemed Gospel Church in Mombasa after a pastor was shot dead last night. It is alleged that the pastor was killed as he prayed alone in the church. He's said to have reported to the police that he had received several threatening SMS messages on his phone.
Wako na jamii yake, muda ambao
God for everything, kwa sababu Mungu.
Hakurudi ule wakati ambao huwa anarudi. So nikaona kwamba amepitisha, lakini nikawa sina wasiwasi kwa sababu mara nyingine pia hupitisha. So mimi nikakaa, ilipofika saa 8 ndo nikaanza kupata simu, anaulizwa pasta yuko wapi. So nikajaribu kueleza kwamba yeye alienda maombi, yuko kanisani. Ndo kuanzia hapo sasa nikafuatwa na wachungaji ambao walikuwa wamepigiwa simu wamefika. Wakaja wakanifuata hapo kwa nyumba. Ndo sasa nikaenda tukamwona kanisani kweli amekufa.
Ni mshtuko mkuu, kwa sababu huyu mzee alikuwa kanisani akiomba ili kwamba aiweze kutekeleza wajibu wake wa Kikristo, wajibu wake wa kiuchungaji ipasavyo. Akiwa katika nyumba ya Mungu alivamiwa hapo na kuuawa.